Bukembe kuingia kampuni ya kusaga miwa ya Nzoia ambako wafanyabiashara hawa hupata cha kila siku, ila leo mambo yaliyoendea mrama, vibanda walipata vimebomolewa. Wametaja kwamba wao hawapingi maendeleo, ila linalowauma ni kutopewa notisi ya ukarabati huo, wakikariri hasara ambayo wamepata.
Tulikuwa tumekaa hapa, wakakuja wakatuambia tuondoe vibanda mara moja na kuangusha vibanda vyetu. Tulikaa tukilia kwa uchungu. Hii vibanda kweli inatulipia watoto wetu school fees. Chumvi, kiberiti tunatoa hapa.
Sisi kama wafanyabiashara hatuwezi kataa maendeleo. Sisi kama wakaaji wa Bukembe hatuwezi kataa maendeleo, lakini katiba inaruhusu mwananchi mwenyewe ajieleze, aambiwe, afahamishwe kwamba hili na hili linaenda kutendeka.
Wameomba serikali kuzingatia na kufuata sheria kwa kuwahusisha wananchi katika masuala ya umma, huku wakipongeza mfadhili aliyejitokeza na kuwanusuru.
Acha twende na katiba vile nasema, tukuwe na public participation, tuwaambie wafanyibiashara, tuwaambie wakaaji kwamba hapa kuna barabara, hapa kuna kitu fulani tunataka kutengeneza, na tunawapanga mahali fulani, kama bado wanangoja mnatengeneza mahali.
Bahati mzuri Mheshimiwa Zakaria akaja hapa, vile alituona tunalia, akatuambia mama, msilie, mimi nitamjengea kibanda.
Hata hivyo, wameshtumu uongozi wa eneo hilo kwa kitendo hicho, wakisema kuwa licha ya kuwapa ahadi ya kutotoa ushuru, wamesalia kunyanyaswa na wasanyaji ushuru.
Chief is not supposed to kukuja ati anademolish vibanda za watu. Hiyo sio kazi yake. Kazi yake ni watu ya soko na hao watu ya reinforcement ndio wangekuja kufanya hiyo kazi. Lakini sasa MCA anashikana na mheshimiwa governor, anashikana na watu wengine wanakuja kudhulumu watu ambao waliwapigia kura na wakaahidi hao wamama wenyewe kabisa kwamba hata ushuru hawatakuwa wanakata. Lakini wakati tunatembea kwa soko, mama anakata, amekuja na mboga ya shilingi 50, anakatwa ushuru ya shilingi 60. Sasa anatoa wapi shilingi 10 ndio ajaze ikuwe 60 ndio alipe ushuru?
Wanji Sostin, TV47.